Mahakama ya wilaya ya Kiteto mkoani Manyara imemhukumu kwenda jela miaka 35 George Juma mwenye umri wa miaka 50, mkazi wa pori namba 2 kijiji cha Kinama wilaya ya Kiteto, baada ya kupatikana na hatia ya kulima, kutumia bangi na kukutwa na silaha kinyume cha sheria. Tuungane na Nico Mwaibale kwa taarifa kamili.
Mkaguzi Mbaruku Makame ameiambia mahakama hiyo kuwa mshtakiwa George alikamatwa akiwa nyumbani kwake baada ya kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya kugundua kuwapo kwa mimea bangi ndani ya shamba lake na bunduki aliyokuwa akimiliki kinyume cha sheria. Mara baada ya kusomea mashtaka hayo, mshtakiwa huyo alikiri kosa kwa kile alichodai kuwa hataki kuisumbua mahakama. Mshtakiwa huyo amekiri kuwa mzalishaji wa bangi kama zao lake la kumpatia kipato na alikuwa akitumia ili kumwongezea nguvu, huku bunduki amedai kimiliki kwa ajili ya ulinzi wake. Pamoja na maelezo hayo, hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya Kiteto Elimo Masawe alimtaka mtuhumiwa ajitetee ili mahakama iangalie namna kumpunguzia adhabu, lakini mshtakiwa alikataa na kumtaka hakimu atimize wajibu wake. Kutokana na hali hiyo, hakimu Masawe amemhukumu mshtakiwa kwenda jela miaka 35 baada ya kukiri makosa yote mawili. Kutoka Kiteto mkoani Manyara, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.
Taarifa Nico Mwaibale inahitimisha taarifa ya habari. Unatazama.